Wase, hebu karibieni hapa niwapatie intel ingine. Inasemekana kwamba majeshi wa Kenya hapa KDF, they are going through a lot. Ati wale wenye wako kwa missions, chakula inapelekwa kidogo until they turn out to hunt lizards to eat. I'm telling you the truth. They are eating lizards. Okay? Kwanza kuna video ambayo nimeweka hapa lakini ikakuwa flagged, so imebidi niitoe, but ilikuwa nimeweka hapo. I think watu 800 walikuwa shaona. Eh? Hiyo video wanakula monitor lizard mazee. Wana hunt huko, bala sasa wasee wa concentrate on a mission. They are out there in the bushes hunting for food because there is no food. Na ikikuja haikuji enough for everyone. Are you getting the point? That put aside, majeshi wakisafa hivyo, pia mapolisi wame come out. Ndio maana siku hizi kwa police station getting yani the real officer akusaidie tu out of professionalism because it's not out of good heart. Ni kazi yake, anafaa kukusaidia. Ni ngumu sana. Kumbe ama polisi wengi wamelaliwa saa hii. Kwa nini? Watoto wa MP ndio wakubwa wao, watoto wa CS ndio wakubwa wao, watoto wa politicians, watoto wa mapasta wakubwa kubwa ndio wakubwa wao. So wewe hata ukitaka kupatiana instruction ama ukataka kuwaka kama ofisa, huwezi waka. Na hizi maneno yangu, mapolisi wenyewe ndio wameanza kukama out na kusema. Kuna mwenye aliambia hata Murkomen. Akaambia Murkomen, tafadhali usinifute kazi, ulisema tunaweza sema hii kitu. Hebu sikizeni hapa. Mimi siwapeangi story ya jaba. Hii ni ukweli. The police
Siku hizi tumeandika
are suffering under this government
watoto.
and the KDF are suffering under this government.
Siku hizi
The government needs to do something. Hata wale mapolisi wa magereza, by the way, they are still in my inbox telling me, unajua tuliongezwa 1800, sio 10% of our salary, tuliongezwa 1800 na wale wengine waliambiwa wataongezwa mshahara, hawakuwahi ongezwa. That is the conversation that is going on, Kenyans. Hebu sikia huyo aliambia CS Live Live.
Tumeandika watoto wakubwa, watoto wa bunge, watoto wa ma-CS. Si niongea ukweli? Na hiyo imefanya usalama wa nchi hii imerudi chini. Huyu mtoto huwezi muguza. That's why we have a shortage ya officers Northeastern because 70% wenye wanaletwa hapa transfer wana rescind kupitia kwa ofisi ya wakubwa, na sio wao kupenda. Mkubwa amepigwa simu na cabinet secretary, amepigwa simu na mbunge, amepigwa simu na nani, because 70% wenye wanaletwa hapa transfer wana rescind kupitia kwa ofisi ya wakubwa, na sio wao kupenda. Mkubwa amepigwa simu na cabinet secretary, amepigwa simu na mbunge, amepigwa simu na nani, mwishowe tunapata kuna shida. So nimeongea hiyo ya, na uzuri bwana CS uliniambia nikiongea mbaya hapa mtatusamea. So mahali nitatereza, si alisema nitasemewa.
Unaona, anasema kuteleza. So possibly hata huyo polisi anaweza lose job yake. Ni vizuri sana hata amesema hivyo publicly, ndio akipoteza job tunajua anapoteza juu vijana recruitment inakuja, amchukuliwe, mnashindwa ni nini? Mimi sio flat foot, si eti niko na health issues. Vijana wachukuliwi kazi, wanataka kuingia KDF wachukuliwi kazi. Kwa nini? Kwa sababu wamesema tu the so called your OCSS, Wanaambiwa wewe usijaribu kuweka huyo. Sisi yao wanapigiwa kutoka huko majuu. We Mr. Shikanda, we ndio sasa huyo kijana muingisha hapo kwa DCI. Weka hao. Unapata kuna ma DCI imbo sana, hata hakuna kitu anajua kitu anadu. Juni watu wa masonko wamekuwa tu kwa kazi ni masuti na vitambi kukula na magari za serikali. Na by the way, na inafaa hata mimi nikuwe na outback. Wakenya nafaa nikuwe na outback tufukuzane na watu. You get? So it is so unfortunate. It is so unfortunate that this is happening. Wengi wenyu wenye mlikuwa mnaniuliza recruitment, huyo polisi amewapatia answer. Amewapatia the clean answer, direct. People are not coming here because they are recruited. They are not becoming here because they are willing to serve. You know, mapolisi na majeshi, ndio maana unasikianga hawezi complain kuhusu salary hata wakicomplain. Once you take the pen, you are going to sign there that I'm going to offer my services to my country. So service, it means you are offering yourself. So most of the time you don't look at the salary. You look at the service, what you are offering to the country for the safety of this country. But now, sio watu wenye wanataka kukua hapo. Ni watu ambao wanabaiwa cheo, ni watu ambao wanapewa madaraka. That is what that police officer is trying to mean. And I think the same is applying in KDF. You get? Na saa zingine hata mmekama across, unapata tu kadem kingine hapa hivi, mtu msupu, mtu mdogo bana. Mtu yako na mawe mbili. Alafu kuna mzee hapo Anakaa kwa na miaka 50 na uniform yake ya blue hata imeanza kuturn grey. Imechapa. Mzee ako karibu kuretire, hakuna madaraka hata kidogo tu hivi. You see? So that is what is happening, and it is good that the police officers are taking this time and addressing those issues before them. And I'm telling you, it will not be fixed. Kama wengine wanalia bado ile pesa ya Chad hawajawahi pewa. Pesa ya Chad yenye walikuja kuchunga hapa, hiyo marupurupu hawajawahi pewa. Wale wa GSU, wale walikuwa wanaenda sijui North Eastern kufanya nini, walikuwa wanafaa kupewa 24,000, is it 24,000 ama 25,000 per day? Hawapewi. Wanapewa 3,000 instead. So 3,000, where is the 22,000 going? Wakubwa ndio wanakula. Wakubwa. So wewe uko hapo una support any politician, any, from your MCA to the president, wewe uko hapo wewe. Think again. Unataka job opportunity? I think not in this regime.
Tuko hapa West Pokot bana, tunachunga amani, Protecting you guys from fugitives from the north, From the north and the south. Yes, welcome to West Pokot. This is how we live bana. This is how we live. Life in West Pokot is not easy. So you should treat the KDF, man, the Kenya Defense Forces, with respect. The respect we deserve. We are protecting you bana. You.
A storm is brewing within the Kenya Defence Forces (KDF) after the government moved to deduct lunch allowances directly from soldiers' payslips in a forced rollout of the pay-as-you-eat (PAYE) meal policy. The policy, communicated in late June and effective from August 1st, scraps the long-standing tradition of subsidized mess meals and introduces a digital booking system that many in uniform have resisted. Starting August, the Treasury will forcibly deduct lunch money from soldiers' salaries, locking a portion of it in a military-managed app.
Guys, najua hakuna msee kama mwambie kitu, but sahi in our country hakuna msee alipi tax, including KDF personnel. Now, do you know these people kitambo walikuwa exempted from paying any form of taxes, but sahi hawa jamaa pia hao wako in kwa hii shughuli yote ya kutengeneza. Inasemekana that kulipa ushuru ni kujitegemea. Pia majamaa sasa wanalipa taxes, understand? Kwa zile mapay as one wako inside ndani hizo wako, but kwa taxes kitu wanalipa saa hii yenye I think imeanza hii time ya hii regime ni kitu inajulikana kama housing levy, understand? So sahi these guys, they are not exempted from paying this levy, so hata hao wako included kwa hii shughuli ya kulipa levy. So I feel pia hao sahi place wako wana feel the pinch ya what a common mwananchi wana feel, that even them themselves sahi place wako wanalipa taxes. Aya, food zao pia saizi, hizo mafood zao kitambo zilikuwa ni kinda cheap kabisa, zilikuwa ni kinda more or less half price ya whatever that tulikuwa tunauziwa huku nje. Kama maybe pombe ingekuwa maybe huku nje maybe ni 120 1 something, huko ndani ingekuwa either ni 80 bob, ingekuwa either 75 bob ama so, understand? But sahi ukiangalia hata kama price haziko at half price, but at least size imeongezwa. For instance, unapata maybe kitu ya so mbili au unauziwa maybe 1 120, 170. So it means pia goods wanauziwa pale kwa Defco, pia majamaa sasa hizo goods zimeanza kuwa tax, understand? So sahi more or less hao jamaa pia wanaanza kulipa taxes, understand? Housing levy ni directly, then hizo wakienda kubuy vitu maybe kwa Defco pia ukizibuy, so understand, pia unalipa some kind ama some form of taxation iko included ukilipia hiyo mzigo unachukua, whatever that you are buying, understand? So these guys sahi place yako pia hao they're not exempted. The only thing yenye majamaa yenye ina separate them na civilians that these people they are not allowed to vote, hiyo tu. But sahi place imefika, away from training and whatever blah blah blah, kibinadamu hata hao sahii sasa wana feel whatever a common mwananchi ana feel, understand? So sahii tunalipa taxes zi wote. Pay I think ile za time ya Kibaki, hiyo ni sawa, ile za time ya Kibaki, but hawakubonga sana. But sasa taxes ile directly imeanza time saa ya this regime, understand? So sahii unalipa tax directly, housing levy pia hawajengewa manyumba cha nguvu, hakuna sijui nini nini nini. Sahii sisi wote tuko, we are in this, all of us, kila mtu kulipa ushuru ni kujitegemea. Majamaa, last year nilikuja hapa nikawambia story fulani. Nyinyi mkaanza kusema ati mimi nawapiga maloketo, ati mimi tu kazi yangu ni kuambia mauongo. Niliwaambiaje last year November KDF sahi hawapatiwi food kwa kambi. Nikamwambia KDF pia wameambiwa waanze kulipa housing levy. Mkaanza kusema, oh, mimi ni mtu wa maloketo, mimi nawaambiaga sijui story za jaba, sijui mimi nawaambiaga nini. Si ndio hiyo mmeona? I'm always ahead. Na kuaga na ma intel zenyewe za ukweli. Mimi wanga siropoki tu vitu. Mimi niliwaambia, sasa hizi muona jana kwa news mmeambiwaje? Mmeambiwa hawa jamaa wameambiwa kutoka 1st July hakuna food. Lakini ukweli ni ati kutoka last year hiyo food hata wapewi. Sasa hii ni ngodi. Zile food wanapewa tu ni magitheri, mamarago. Sasa hii ni kumoto. Sasa hii uko kambi mambo inachemuka. Sasa hii kila mahali mambo ina ban ban. Mambo ina ban ban. Ikifika 2027 tutumie akili kuvote. Usiache akili kwa kieja. Ukienda kuvote tembea na akili yako. Bure mambo itakuwaka. Hey, ni noma. Sasa hii wale mandugu wetu wenye wa KDF wanatupigia masimu tuokore na sijui na ma 5000 sijui ma 2000. Sasa mpaka mjamaa anakupigia na kwamba umtumie tu chwani. Ni kunoma. Hey. Majamaa, hii sababu ni kiche hapa ni pay as you eat ya marme wakitaka kwenda kuchambua vitu za kunyama na mashukisha na vitu za kupurura maeria. So hii ndio menu yenye watakuwa napewa. Na mboni aje man man, unataka kuchambua kitu fulani wa fulani unyama. Ndio hii ganji inafaa ulipe. Mimi nakwambia. Lakini jamaa ni noma. Kaka inafika mahali yenye mpaka marme pia wakitaka kunyama wanaenda wanatoa do, wanadisika, wanachambua. Ah, mjamaa jua ni noma. Jua ni bulanda. Mimi nakwambia jua ni bulanda, si ati nini mjamaa.
So yeah, we are back again to talk about the importance of taking up a voter's card, because that is the most powerful, supreme weapon that we have towards establishing and bringing change into this country. If you don't have a voter's card, and I think this should be taken very seriously. I'm so shocked that we are not seeing private sector really push this agenda. I mean, why are you guys still not monitoring if somebody has a voter's card or not, and they are employed under you, and you guys have suffered the most under leadership that does not understand the importance of prioritizing and engaging the private sector? I feel we need more private sector players to come out and encourage voters registration, because at the end of the day, they are the biggest stakeholders of this economy. And when bad leadership has taken over, the most affected sector is the private sector. So please, where is your voice? We can hear you. But when you guys are suffering
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is Ruto must go like yesterday. Bye.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila, yoni.
Enyewe, enyewe Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. Wash fire, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go.